Morrison aomba radhi. Star wa Simba Bernard Morrison ametuma ujumbe kwenye kundi la WhatsApp la wachezaji wa timu hiyo na kuwafuadia vile vile kwa viongozi akiomba radhi kwa kilichotokea. Na nukuu, "Naomba mnisamehe jamani, nimekosa," alisema Morrison kwa lugha ya Kiswahili. Siku moja kabla ya kucheza mechi ya Mbeya Kwanza, Morrison aliwatumia ujumbe huo wa sauti aliyokuwa akiomba msamaha kwa kosa alilolifanya usiku wa Jumatatu wiki iliyopita. Morrison alitoroka kambini usiku wa kuamkia Jumanne wiki iliyopita na benchi la ufundi, wachezaji na viongozi walimshukia na kumpa adhabu ya kumsimamisha muda usiojulikana. Katika grupu hilo Morrison alisema kwamba na nukuu, "Naomba radhi kwa wachezaji, kocha, meneja, kapteni na wachezaji wazoefu na kila mmoja aliyepo humu. Naomba radhi sana kwa yale yote yaliyoendelea na yaliyotokea, kwani na mimi nimefanya jambo la kutoheshimu kila mmoja wenu. Najua nimeikosea klabu na sikulenga kufanya hivyo," alisema staa huyo ambaye habari zinasema kwamba amefanya mazungumzo ya awali na timu kadhaa ikiwemo Yanga na huenda akatimka Simba muda wote baada ya sakata hilo. Nikiendelea kunukuu, anasema kwamba lakini kwa jambo lililotokea haina maana kwangu kujielezea binafsi. Naomba msamaha kutoka kwenu wote, naomba msamaha kwenu John Bocco, Aishi Manula, Erasto Nyoni, Pasco Wawa, Joshi Onyango, Clatous Chama. Siwezi kuwataja wote hapa, ila naomba kwenu wote mnisamehe. Naomba radhi kwa kocha na bodi ya wakurugenzi. Nina imani baada ya hapo na kwenda kufanya vitu vilivyokuwa bora. Natamani amani iwepo pamoja na upendo kwa mara nyingine tena kwenu kwa yale yote yaliyotokea kambini. Naomba mnisamehe jamani, nimekosa, alisema Morrison.